Tatizo la moyo sio shida inayowakumba watu wazima pekee, bali hutokea pia kwa watoto, na wengi wanazaliwa na kasoro za moyo. Baadhi ya kasoro hizo ni kama vile moyo kuwa na tundu, baadhi ya chemba za moyo kuziba au kupasuka, oksijeni kupita kwa shida kwenye moyo na vinginevyo. Takwimu tofauti zinaonyesha kuwa watoto wengi hufariki kutokana na ugonjwa wa moyo bila ya kugundulika kila mwaka.
Congenital heart disease manake ni maradhi ya moyo ya kuzaliwa nayo, ambao mara nyingi kinyumbani utasikia yule amezaliwa na tundu kwenye moyo. Maradhi kama haya inatokea ni kimaumbile, wakati mtu akifanyika hulka yake kwenye kizazi cha mama, akizaliwa tayari ana shida kama hiyo. Si shida iliyokuja na maisha na kula na mazoezi, bali ni shida aliyozaliwa nao, ambao nyingi katika hizo ni kukua kwa sehemu ya moyo hakikuwa vizuri. So either kuta fulani ya moyo haikuziba, yanabakia na tundu. Na mara nyingi kuna tundu aina tatu ambazo ziko sana: ASD, VSD na PDA.
Sababu kamili ya tatizo la moyo kwa watoto bado haijajulikana, ingawa watafiti wengine wanakisia kuwa yanatokana na matatizo ya kimaumbile. Baadhi ya dalili zake ni pamoja na kutopumua vizuri, mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida na kubadilika kwa rangi ya ngozi ya mtoto.
Mara nyingi haina sababu maalum, lakini saa ingine ni kifamilia na saa ingine ni kitu ambacho kilitokea wakati mama na ujauzito, but mara nyingi ni kitu ambacho kinatokea kwenye, tunajua kila watu 10,000 kuna 5 mpaka 10 labda watazaliwa na maradhi kama haya, na njia ya kipekee ni kufanya screening. So watu ambao mtoto akizaliwa akiwa yalia badilika rangi, akinyonya toka jasho sana, ama pata pneumonia mara nyingi ashatibiwa juzi juzi, akatibiwa tena akatibiwa tena. Hivyo ni vitu ambavyo vinaleta tashwish, je, anao maradhi hayo ya kuzaliwa nao ama hana?
Matibabu hutegemea aina ya tatizo la moyo alilozaliwa nalo mtoto, na huenda ikawa ni dawa au upasuaji kama anavyoeleza daktari huyu wa moyo.
Maradhi ambayo ya kuzaliwa nao mingi yanatibika kwa njia ya operesheni, lakini siri yake ya kuokoa mtu ni ya kuyapata mapema. Ukimpata mtu mapema ni mtu anaweza kutibika operesheni na akaishi maisha ya kawaida kuliko ule mpata ambaye amezidiwa sana na saa ingine anapoteza nafasi ya kutibika kwa operesheni.